Nimejiuliza sana kwamba je, haya maneno naenda kusomea hapa yameandikwa na Bashando huyu ambaye huwa anasikia ndio rais wa wanaoitwa manabii si mitume. Akaunti hii ni akaunti yake huyu Bashando mwenyewe, na kama ni akaunti yake inaongozwa na yeye mwenyewe, yani yeye ndo anayesimamia, manake yeye ndiye aliandika kwa mkono wake. Haya, kama ndiye, tuna jambo la kujiuliza sana juu ya mambo mengi aliyoandika, lakini hasa hili la mwishoni aliyosema, Mbarikiwa, wewe unapaswa kurudi jela ili utoke huko na mimba ya mgongoni. Unatakiwa kwanza kurudi jela, na sio tu utarudi jela, ila utapata na mimba ambayo itatungwa mgongoni ama itatuna mgongoni ama itakalia mgongoni. Anyway, kosa la Mbarikiwa pengine ni kukosoa, kupinga, kusahihisha hiki ambacho kilifanywa ama kilisemwa na Maboya. Kabla sija kusomea ujumbe huu kwa ukamilifu, hebu nikusogezee hii clip ambamo ndimo Bashando huyu wa aina hii, iwe ni mwenyewe aliandika, iwe kama sio mwenyewe basi inabidi afanyie kazi hiyo account kwa wanaosimamia ama kwa aliyeiforge. Lakini kama ni mwenyewe basi hebu tuone hiki ambacho amekitukania matusi makubwa namna hii, lakini pia kuonyesha ndio moja ya waendesha mipango ya madhira na mabaya yanayomkuta Mbarikiwa. Afu baadaye nikusomee ujumbe huu kwa ukamilifu kwa uliye na matatizo ya kusoma wewe mwenyewe kwa vile unavyoona hapo pembeni. Tusikie hiki ambacho ni challenge cha Maboya.
Mtu mzima na kitambi ana watoto sita, anauza ubuyu. Wewe unaleta masiara, utakuwa mwanga wewe, utakuwa mwanga wewe. Mtu ana watoto sita anasema Mungu amempa, alafu anauza ubuyu na uduvi. Huyu mtu astahili kuishi kwenye nchi hii. Anauza ubuyu na uduvi. Huyu mtu astahili kuishi kwenye nchi hii. Huyu mtu astahili kuishi kwenye nchi hii.
Ya, kwa ufupi hivyo. Kwa zaidi ukitaka kufuatilia hii clip utaenda kwenye clip husika. Mambo ambayo nimechallenge kwenye hiyo clip nimekosoa, nimeyapinga, na nikijua neno la Mungu inataka nifanye hivyo, niwe nafanya hivyo. Ni kuuza ubuyu. Wanaouza ubuyu ni mwanga ama wachawi. Kuuza ubuyu na uduvi au wanaouza ubuyu na uduvi hawastahili kuishi katika nchi hii, hawastahili kuishi katika nchi hii. Lakini mojawapo ya jambo pia hapo nimechallenge kuhusiana na mwanamke asizae watoto wengi, kama ana kichwa mbovu achezeshe kalenda. Nimesema kwamba unajua ugumu wa kuishi na mwanaume kichwa mbovu, mvuta bangi, mlevi, uchezeshe kalenda, unahama mji, atakuacha, ndoa itakuwepo. Mwanamke atumie dawa za uzazi wa mpango. Unafahamu baadhi yao zinavyowaletea madhara kwenye mwili. Inawezekanaje mwanamke peke yake akakwepa kuzaa ikiwa anaishi na mwanaume kichwa mbovu? Hayo ni moja ya mambo ambayo nimeyakosoa kwenye na kuyapinga vikali na kuwataka wahubiri wawe na huruma wanapokuwa mbele ya watawala, Wasitumie platform hiyo kuwashambulia watu wanaolia, kuwashambulia watu walio katika mateso. Wahubiri ndio wangewaambia watawala kwamba watawala, eneo hili na hili na hili, nyie mnasababisha watu wauze uduvi kama biashara hiyo ni dhaifu, wauze ubuyu kama biashara hiyo ni dhaifu. Na kuiita biashara ya kuuza ubuyu, kuuza uduvi ni biashara ya watu wasiostahili kuishi katika nchi hii, ama sio kazi. Kazi ni ukulima. Nimesema ukulima, watu wanalima, wanalia sasa kwa mabadiliko ya tabia nchi. Watu wanalia kwa pembejeo, watu wanalia kwa ushuru baada ya mavuno. Vyote hivi wahubiri mlihitaji mkiwa mbele ya watawala kuufikisha kilio na uchungu wa watu hawa kwa namna ambayo ndivyo Biblia inavyowaagiza. Kwa ujumbe kama huo ndio ambao huyu ambaye akaunti yake imetambulika kwa Bashando na ina picha ya huyo nayemuona kwamba ndiye Bashando ambaye nimewahi kusikia amekuwa rais, alikuwa sio amekuwa sio ni rais wa wanaoitwa manabii, mitume na si mazagazaga gani hayo ambayo mavikundi yao hayo ambayo kila unayemwangalia anasema hey, huyu mbona haistahili kuwa jela? Huyu kwa tabia hizi mbona haistahili kuwa kuhukumiwa, hata kunyongwa, kupotezwa, alafu anakuwepo rais wa kikundi kama hicho, alafu hicho kikundi kinatambulika na serikali, kikundi cha jamii ambayo kwa sehemu kubwa, yaani ukimwona huyu naona itakiwa kuwa jela, huyu atakiwa kuhukumiwa, kunyongwa, huyu ni mpiga ramli, chonganishi huyu. Anyway, nikusomee ujumbe huo alafu pia niuchambue kwa mujibu wa neno la Mungu. Anasema, wewe ni mpumbavu, unayemkosoa ni mtu aliyekuzidi kila kitu. Amekuzidi umri, amekuzidi uzoefu katika huduma, amekuzidi pesa na akili pia. Huyu ni mtu ambaye unapaswa kujifunza zaidi kwake na sio kumkosoa. Wewe unapaswa kurudi jela ili utoke huko na mimba mgongoni. Wewe unapaswa kurudi jela ili utoke huko na mimba mgongoni. Tungekuwa katika wakati ambao mwenye haki na mtu mwema ana sifa na haki ya kuishi. Naamini kwa comment kama hii mamlaka zingemtaka huyu Bashando aliye comment hiki aweze kukifafanua mimba ya mgongoni huwa ikoje, lakini pia Mbarikiwa kurudi jela, kosa liwe ni hili, yani kufanya haya. Biblia kweli inataka tuhubiri nini? Tumkosoe nani? Tumpinge nani? Anyway. Hebu ni kabla sijaangalia hii unapaswa kurudi jela, ambayo kimsingi mimi nijuacho ni kwamba ni kama mnajifichua wenyewe, yani mnafichua ni kwa kiasi gani mumehusika kwa yanayokuwa amempata Mbarikiwa. Nijuacho tu ni kwamba inawezekana mnatengeneza pa kuanzia akija kuinuka Yehu, kwa sababu nimesema mara kadhaa, enzi hii, dunia ya namna hii, hali hii, usitarajie kwamba itakuwepo milele. Mimi nionacho kwamba wakati mwingine huwa mnalopokwa ili mtengeneze msingi pakuja kuanzia Mungu atakapokuja kumwinua Yehu. Lakini pia inawezekana ni record tu zinawekwa kwa kiasi gani viongozi wa dini walipush, walisukuma, walizichochea mamlaka ili kuwaua, kuwatesa, kuwaumiza watu wema.
Ni kwa kosa gani hasa? Kosa gani la kumrudisha Mbarikiwa jela? Hili hiki anachokifanya, anataka kurudi jela. Mbili, kule jela inatakiwa apewe mimba itokee mgongoni. It's okay. It's okay. Ninayapokea. Bashando na wote ambao bila shaka kwa vyote vile mkishaona clip kama Mbarikiwa, inawezekana mna kikundi fulani hako, kwa sababu hata alipokuwa na lopoka hayo, anatapika hayo maboya, kwa sababu kwa wengine sisi kwa mujibu wa Biblia tunaitazama kama matapishi, ni kama mavi yanatoka kinywani. Alipokuwa anatapika hayo, niliona mlikuwa mnashangilia kwa nyuma. Kwa hiyo inaonyesha comment yako imewakilisha wote waliokuwa wanashangilia kwa nyuma, na pengine kwa sababu ikiwa uliandika haya ni wewe ambaye ndo rais wa hawa wanaoitwa mitume na manabii, inawezekana umewakilisha umoja wenu baada ya makubaliano ya kwamba uwawakilishe. Nichambue kidogo. Umesema unayemkosoa amekuzidi kila kitu. Si kila kitu na nini? Nathan Samuel aliwahi kuambia wafalme amefanya upumbavu. Katika kujibu mimi nimejibu kwamba katika vyote vilivyoorodhesha amenizidi, umesahau kimoja, kwamba pengine kanizidi na upumbavu. Kwa mujibu wa Biblia hicho kilichofanywa ni upumbavu. Kama kanizidi, basi nijuacho ni kama kanizidi upumbavu, ambao wala sihitaji hata kushindana nao. Huo mpe ushindi wake. Lakini kama ni akili, utajiri, uzoefu wa huduma, mimi sihitaji kujifunza upumbavu huo, sihitaji uzoefu huo, sihitaji kuonekana na akili kwa sura hiyo. Hiyo sio akili ninayohitaji kuwa nayo. Sihitaji utajiri huo. Kama utajiri ni huu alionizidi, mimi wote huko kwenye kundi moja la upumbavu kwa mujibu wa Biblia. Anyway, ngoja nikusomee katika Ayubu juu ya hii comment yako. Nikusomee katika Ayubu sura ya 32 mstari wa 9. Sio wakuu walio wenye akili, wala sio wazee watambuao hukumu. Sio wakuu walio na akili, wala sio wazee watambuao hukumu. Na kujulisha sasa wenye akili ni watu gani? Nataka nikujulishe wewe uliyejiita Bashando, ambaye kwenye profile yako pana picha hiyo tuliyoweka hapo kwenye thumbnail. Nataka nikujulishe wanaokuwa na akili katika Zaburi 119 mstari wa 99 na 100 anasema, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. 100 anasema, ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeashika mausia yako. Nataka ufahamu, uliitwa Bashando na kundi lolote lilokusapoti lilokutuma uliwakilishe kuandika haya uliyoyaandika, kwamba akili, ufahamu havikai kwenye unachoita uzoefu. Nataka nikwambie hata vibaka wanazeeka. Nataka nikwambie hata vichaa wanazeeka. Au halalishwi kuwa ni mtu ambaye watu wanajifunza kwako wakati unanyea mdomo. Kila unapopita na jamba jamba tu, hasa ukikuta wanaoitwa, ukiwa mahali pa wanaoitwa wakuu. Wakati ninyi mmewaumiza watu kwa kuambia watoe wabarikiwe, lakini ili hali watu wanatoa na kufilisika. Mamlaka nazo zinawaahidi watu kwamba tunawaletea maendeleo, ili hali wanajiletea maendeleo wao na matumbo yao na familia zao. Mwisho wa siku nafika mahala mnakuwa na udhibiti wa kwamba mtu anayetakiwa kukosoa ni lazima awe amezidi umri, amezidi pesa.
Ameishi sana duniani, amekuwa na uzoefu wa wizi wake, utapeli wake, uhuni wake. Anyway, hujamalizia. Hayo aliyofanya Maboya yalikuwa sahihi? Aliyosema yalikuwa sahihi? Kama alikuwa makosa, sijui wewe ndo mwenye umri mkubwa na uzoefu mkubwa na pesa nyingi kuliko yeye, au unaowajua wana umri mkubwa na pesa nyingi na uzoefu mkubwa, wakinyamaza, Mungu huvinua vinyonge ili aviaibishe vyenye nguvu, wanyonge kuwafanya kuwa mashujaa. Kama sisi ndo wadogo, ndo wanyonge, basi Mungu huamua kutumia vinyonge, kwa sababu astahilie hapana atamkae habari. Nitume nami Bwana kama wewe ulivyotumwa. Hayatakuwa ya bure maneno haya. Kabla sijamalizia linalohusiana na utajiri ambayo Paulo aliyaita mavi, na mimi nayaona kama mavi tu. Hebu nimalizie andiko la Mithali, Mithali sura ya 16 mstari wa 31. Inasema, kichwa chake, kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu, kama kikionekana katika njia ya haki. Mzee anaweza akaheshimika ikiwa ataonekana katika njia ya haki. Mzee ikiwa ataonekana katika njia ya bahasha ya njaa, kawa na jamba jamba kila mahali, na tapika na nyea mdomo, astahili kupuzwa, kukemewa. Siamini kama akina Paulo waliwakemea akina Kefa kwa sababu waliwazidi umri na uzoefu. Siamini kama akina Nathan waliwakemea akina Daudi kwa sababu wamezidi umri, utajiri na uzoefu. Siamini kama akina Samueli waliwakemea akina Sauli kwa sababu wamezidi umri, na akina Yeremia na watu wengine kadha wa kadha. Kigezo cha kukemea mtu kikiwa kumzidi umri, kumzidi pesa, ndipo natakiwa kumkosoa. Yaani nikwambie sio Biblia. Swala la Mbarikiwa anatakiwa kurudi jela na akatungwe mimba ya mgongoni ni swala la ambalo nataka ufahamu wewe uliyetambulika kama Bashando, nataka ufahamu kwamba hakuna ajabu yoyote viongozi wa dini kushirikiana na mamlaka za uovu kuwatesa watu wema, kuwaua watu wema. Tu muwadhibiti wasiseme juu ya ubaya wa roho zenu, uporaji wenu. I say, brother, kila kitu kina mwisho. Kuna mwisho baada ya faida kubwa na kuku kwa mrija ambaye mmekula. Ni kweli akina sisi, akina mimi, ni kweli cha moto nimekiona, ukweli nimepigika, na haja, kuna sababu za kujisifu. Utarudi tena jela, ikimaanisha ni kama mlihusika wa mwile, tatungwa mimba ya mgongoni. Inaonyesha kuna jambo, kwa sababu kuna kijana pia aliinuka akasema kule waliwatuma wanizini kinyume cha maumbile, walinizini sana. Anyway, mimi kwa ufahamu wangu hakuna wakati ambapo nilishikwa kwa nguvu, lakini pengine kuna wakati mlinilaza usingizi bwana, inawezekana mlinilaza usingizi, sikujielewa. Katika kuamka, kutembea, kujisaidia, hali ya huku nyuma huku mimi iko vile vile kwa miaka yote, iko vile vile ambavyo itakiwa kuwa. Anyway, nilipotoka uvimbe mgongoni ulikuwa mkubwa sana. Uvimbe mgongoni ulikuwa mkubwa sana. Tokea hapo nina matatizo makubwa sana ya mgongo. Inawezekana walinifanyia hivyo kwa maelezo ya yule kijana ambaye Leo hii pengine yanarudi kwa sura ambayo ni kama sio, kwamba utadungwa, utapata mimba itakayotea mgongoni. Inawezekana nilinyweshwa dawa, nikafanyiwa, nikatibiwa, nikapona, nikarudishwa katika hali ya kawaida. Kijana huyo alisema hayo. Mamlaka zilisema hatuoni kosa la moja kwa moja juu yake. Anyway, kuna vitu ambavyo wanavichukulia hatua ili kuweka tu record sawa. Watu wa Mungu wengi walikutwa na haya. Mamlaka hazikufanya chochote dhidi ya waliohusika kuwafanyia mabaya hayo, lakini hiyo ndiyo iliyotengeneza ushuhuda wa uthabiti wa watu hao. Nimalizie ile ambalo wewe uliyejiita Bashando, ambaye profile yako imeonekana kuwa na picha hiyo tuliiweka hapo kwenye thumbnail, nasema kuzidi utajiri. Naomba ufahamu, sijui unaongea utajiri kama takataka na mavi ya dunia hii. Ni kusomea andiko katika Yakobo 5 mstari wa kwanza hadi wa 6. Imeandikwa haya basi, enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliuzuia kwa hila. Wanapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Kabla siendelea kusoma hapa, mimi naongezea kwa maneno ya Yakobo kwamba angalieni pia waumini wenu mliowaambia watoe wabarikiwe, watoe watabarikiwa. Wengi wamefilisika, wengi wana madeni kila kona, wengi wamekufa kwa vihoro, wengi wamejinyonga, wengi mliowaambia mmewaombea wamepona, watapona, wamefariki. Vilio vya watu ambao mmechukua fedha zao kwa njia mbalimbali, mmewauzia maji, mmewauzia mafuta, mmewauzia maombi, mmewatishia watoe ili wabarikiwe, wamefilisika, wamekufa, wamegeuka kuwa wabaya. Vilio vyao vimefika kwa Mungu. Mmejiwekea akiba kwa ajili ya siku za mwisho, sio ya mwisho, za mwisho. Malipo ni hapa hapa duniani. Uwe na uhakika, muwe na uhakika hamtacheka miaka yote. Muwe na uhakika hamtacheka miaka yote. Hata kama Mbarikiwa, nitapatwa na jambo ambalo kwa sehemu kubwa mtafurahishwa nalo kwamba yes, ili walau tumeridhika. Lakini nawahakikishia wote mnaojihusisha kwa namna yoyote ya dhuluma, ya udhalimu, ya uonezi, ya ulaghai, hamtacheka miaka yote. Niamini mimi. Mwogope Mungu. Cha pili, iogope teknolojia. Not this. Tunza haya, yaweke haya. Lakini hata puza kwenye ile comment nimekujibu kwamba hata ufute, tume screenshot na tutatumia hii comment tuifikishe mbali zaidi. Kwa hiyo hapa tunajaribu kuifikisha mbali zaidi hii comment ili walau kwa sababu uliandika hapo ili watu wengi waone, basi tuiboost watu waione. Niendelee kusoma. Inasema mmefanya anasa, kilio, unapiga kelele na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Okay, mstari wa 5, mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa. Mmejilisha mioyo yenu, mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Mmemhukumu mwenye haki mkamuua, wala hashindani nanyi. Asante Bashando kwa kuandika haya. Asante kwa kuwa umewakilisha ambacho kwa vyovyote vile walio pamoja nao wote wanaonyesha ni wahusika wakuu wa yale ambayo inawezekana ilitendeka kwa Mbarikiwa katika wakati mwingi uliopita, yanatendeka na ikiwezekana yatakayotendeka.
Inawezekana sina la kuwafanya, inawezekana Mungu hatafanya chochote, hatainua mtu atakayekuja kulipa kisasi juu ya haya yote, inawezekana. Lakini hakuna shida ikiwa tu rekodi hizi zitakuja kutumika kuwaonyesha wanadamu, mwanadamu mwingine aliyeishi duniani katika wakati kama huu. Hakuwa na la kuwafanya watu, lakini alikuwa mwaminifu hata kufa. Asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Twende tujifurahishe na wimbo ambao nimekuwa sijui nami ndo kujiliwaza, sijui kujiongezea uchungu, sijui. Twende tujifurahishe na wimbo huo. Asante.
Ni kwa hayo wanadamu munanitukana matusi ya kila aina. Ni kwa hayo wanadamu mumeniumiza kwa sura hii. Sina nia mbaya juu ya maisha yenu, sina lengo baya kwa yote nifanyayo. Hata mimi pameniuma ya kutosha, ningetamani niachane kabisa na haya, lakini kwa bahati mbaya Mungu aliyenirudisha tena duniani alisema hii ndo njia ya kulipa fadhila, ni juu yenu mwendelee kunifanyia mnayofanya, ama mwelewe tu nilichobeba. Kweli baadhi yenu mnasema matusi mtukanayo ni madogo wala sio makubwa, na wengine mnasema mateso tukutesayo mbona bado ni madogo. Mnaweka pilipili kwenye kidonda kibichi. We Mungu we, na itoshe. Inawezekana sitabadilisha chochote. We Mungu we, wape kazi wengine, wape wengine waseme kwa lugha ambayo wanadamu wataipokea, wataielewa. Yeremia akasema katika Yeremia 15 mstari wa 10, ole wangu mama yangu, kwa kuwa umenizaa mtu wa kuteta na mtu wa kushindana na dunia yote. Mimi sikukopesha kwa riba, wala watu hawakunikopesha kwa riba, lakini kila mmoja wao ananilani. Yeremia anaendelea tena kusema katika Yeremia sura ya 20 na kuanzia mstari wa 7, Yeremia anasema, E Bwana, umeniadaa nami nimehadaika, wewe una nguvu kuliko mimi, ukanishinda. Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, kila mtu hunidhihaki. Ana kila ninenapo napiga kelele nalia, dhuluma na uharibifu, kwa kuwa neno la Bwana limefanywa shutumu kwangu na dhihaka mchana kutwa. Nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwamo kama moto wakao.
Uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kuzitahimili, wala siwezi kujizuia, maana nimesikia mashutumu ya watu wengi, hofu ziko pande zote, rafiki zangu wote wananivizia, ili nisite kusema mushitaki, nasi tutamushitaki, huenda akadaika, nasi tutamushinda na kujilipiza kisasi kwake. Ndio maana Yeremia katika mstari wa 14 hiyo hiyo Yeremia 20 anasema, na ilaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu, na alaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema, umezaliwa mtoto mwanamume, akimufurahisha mtu huyo nawe kama miji ile ambayo Bwana aliangamiza, asijute na asikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri, kwa sababu hakuniua nilipotoka tumboni, na hivyo mama yangu angekuwa kaburi langu na mimba yake siku zote nzito. Nalitoka tumboni kwa sababu gani? Kuona tabu na huzuni, hata siku zangu ziharibike katika aibu. Sio rahisi kwangu, ila nayapokea. Ananiuma sana, ananiuma sana, ila nayapokea. Sio rahisi kwangu, sio rahisi kwangu kuyabeba, nayapokea. Pananiuma sana, pananiuma sana, ila nayapokea. Haijawa rahisi kwangu, sio rahisi kwangu kuyabeba, ila fahamu pananiuma sana, pananiuma sana, ila nayapokea. Ingawa naishi, sio rahisi kwangu, ninacheka, fahamu pananiuma sana, pananiuma sana, ila nayapokea. Naonekana jasiri, sio rahisi kwangu, ila jua nayapokea. Pananiuma sana, pananiuma sana, ila nayapokea. Kweli natabasamu, sio rahisi kwangu, ila nayapokea. Lakini jua pananiuma sana, pananiuma sana, ila nayapokea. Yeah.
Nimejiuliza sana kwamba je, haya maneno naenda kusomea hapa yameandikwa na Bashando huyu ambaye huwa anasikia ndio rais wa wanaoitwa manabii si mitume. Akaunti hii ni akaunti yake huyu Bashando mwenyewe, na kama ni akaunti yake inaongozwa na yeye mwenyewe, yani yeye ndo anayesimamia, manake yeye ndiye aliandika kwa mkono wake haya. Kama ndiye, tuna jambo la kujiuliza sana juu ya mambo mengi aliyoandika, lakini hasa hili la mwishoni aliyosema, Mbarikiwa, wewe unapaswa kurudi jela ili utoke huko na mimba ya mgongoni. Unatakiwa kwanza kurudi jela, na sio tu utarudi jela, ila utapata na mimba ambayo itatungwa mgongoni ama itatuna mgongoni ama itakalia mgongoni. Du!
Kosa la Mbarikiwa pengine ni kukosoa, kupinga, kusahihisha hiki ambacho kilifanywa ama kilisemwa na Maboya. Kabla sija kusomea ujumbe huu kwa ukamilifu, hebu nikusogezee hii clip ambamo ndimo Bashando huyu wa aina hii, iwe ni mwenyewe aliandika.
Ni miaka miwili na miezi mingi sasa ya kupita katikati ya giza totolo. Tangu wakati huo kitu pekee niwezachopata ni mateso na mauti, kuiona hatua moja mbele yangu ni kama moja ya wakati aliyowahi kutana nao Daudi mbele ya mfalume Sauli alivyotafuta kumuua kwa njia zote. Daudi kamwambia Yonathani, ninakosa gani mimi mbele za baba yako? Uovu wangu ni nini na dhambi yangu mbele ya baba yako ni nini? Hata akaitaka hii roho yangu. Naye Yonathani kamwambia, hasha, hutakufa. Baba yangu hatendi neno kubwa wala dogo bila kunifunulia mimi, na baba yangu ana sababu gani ya kunificha hili usemalo? Daudi akaapa akasema, baba yako anajua sana ya kuwa nimeona kibali machoni pako. Naye asema Yonathani asijue neno hili, asije akahuzunika. Lakini ni kweli aishivyo Bwana na aishivyo roho yako, iko hatua moja tu kati ya mimi na mauti. Lakini Yonathani alirahisisha mpaka yalipomkuta yeye, aliporushiwa mkuki yeye, na kwambi umemficha wapi Daudi? Yonathani akatukaniwa mama yake matusi mazito ya nguoni, ndipo alifahamu kweli baba yake amekusudia kumuua Daudi. Biblia inaendelea kusema, basi Daudi siku ile akaondoka akakimbia kwa hofu ya kuuawa na Sauli. Lakini alipofika nako huko, wasaidizi wa mfalume walisema, mtu huyu ni mbaya, atanyang'anya ufalume wako. Daudi akaona nako anaelekea kuuawa, akajibadilisha na kuwa kama kichaa. Akakuna kuna ndevu zake, akaacha mate yanamudondoka, mpaka Akishi alipomuona kama kichaa. Akishi akasema, munaniambiaje kichaa kama huyu atachukua ufalume wangu? Niondoleni hapa, Niletea kinyaa, Daudi akapona kwa njia hiyo. Hatari zote hizo zilimfanya Daudi aone uwezekano wa kuwa hai haupo. Wakati huo alihitaji kuwepo kwa marafiki wenye nguvu, lakini kwa bahati mbaya waliomwendea ni wenye madeni na wenye uchungu mioyoni mwao. Mazingira kama hayo yalimfanya Daudi aone uwezekano wa kuwa hai haupo tena. Alimwendea mfalume wa Moabu akamuomba mtunzie familia yake. Akamwambia mfalume wa Moabu, nitunzie wazazi wangu mpaka nitakapojua litakalonipata, kwa sababu uwezekano wa kuwa hai haupo. Oh. Ah. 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 Na mimi walilivyo, nasema Mungu wewe wajua maisha ya mke wangu, wewe Mungu wajua mustakabali wa waumini wangu, wewe Mungu wajua. Kwa nini naona mbele yangu pana hatua moja tu kati ya mimi na mauti? Sauli amenitesa na bado ananiwinda Mungu. Uwezekano wa kuwa hai umebaki wako mwenyewe. Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalonitenda. Nitasimama, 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 nione lile atakalonitenda. Nitasimama, nitasimama kwenye mnara, nione lile atakalonitenda. Nitasimama, nitasimama kwenye mnara, nione lile atakalonitenda.